Ndugu waandishi wa habari, napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha kwa mara nyingine tena katika Ofisi ya Taifa ya Takwimu Dodoma. Napenda pia kuwashukuru kwa kuitikia mwito wa kuhudhuria mkutano huu ambao hufanyika kwa kila mwezi kwa ajili ya kutoa matokeo ya mfumuko wa bei wa taifa. Naomba niwakumbushe kwamba Ofisi ya Taifa ya Takwimu ndio yenye mamlaka ya kuratibu ukusanyaji, uchambuzi na utoaji wa takwimu rasmi nchini kwa mujibu wa sheria ya takwimu ya mwaka 2015 pamoja na mapitio yake ya mwaka 2018 na 2019. Ndugu waandishi wa habari, lengo kuu la mkutano huu ni kuwafahamisha kuhusu matokeo ya mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Novemba 2019, mabadiliko ya fahirisi za bei kati ya mwezi Oktoba 2019 na mwezi Novemba 2019, na nitazungumzia pia mwenendo wa mfumuko wa bei kwa baadhi ya nchi za Afrika Mashariki kama Kenya na Uganda kwa mwaka ulioishia mwezi Novemba 2019. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuzingatia mwongozo wa usambazaji wa takwimu za fahirisi za bei kama inavyopendekezwa na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF, takwimu hizi za mfumuko wa bei hutangazwa kwa wadau wote kila mwezi kwa tarehe ambayo nchi imeridhia. Kwa nchi ya Tanzania, makubaliano yaliyoridhiwa ni kila tarehe 8 ya mwezi unaofuata isipokuwa siku za mapumziko. Ndugu waandishi wa habari, mfumuko wa bei wa taifa kwa kipimo cha mwaka unapima kiwango cha kasi ya mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma zote za jamii zinazotumiwa na kaya binafsi. Mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Novemba 2019 umeongezeka hadi asilimia 3.8 kutoka asilimia 3.6 kwa mwaka ulioishia mwezi Oktoba 2019. Hii inamaanisha kuwa kasi ya mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma kwa mwaka ulioishia mwezi Novemba 2019 imeongezeka ikilinganishwa na kasi iliyokuwepo kwa mwaka ulioishia mwezi Oktoba 2019. Fahirisi za bei zimeongezeka hadi 116.39 mwezi Novemba 2019 kutoka 112.17 mwezi Novemba 2018. Ndugu waandishi wa habari, kuongezeka kwa mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Novemba 2019 kumechangiwa na kuongezeka kwa bei za baadhi ya bidhaa za vyakula na bidhaa zisizo za vyakula kwa kipindi kilichoishia mwezi Novemba 2019 zikilinganishwa na bei za mwezi Novemba 2018. Baadhi ya bidhaa za vyakula zilizoongezeka bei kwa mwezi Novemba 2019 zikilinganishwa na bei za mwezi Novemba 2018 ni pamoja na mchele kwa asilimia 6.6, unga wa muhogo kwa asilimia 7.8, nyama kwa asilimia 2.6, mafuta ya kupikia kwa asilimia 7.2, maharage kwa asilimia 8.6, mboga mboga kwa asilimia 6.0 na miogo kwa asilimia 5.8. Kwa upande mwingine, baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizoongezeka bei kwa mwezi Novemba 2019 zikilinganishwa na bei za mwezi Novemba 2018 ni pamoja na mavazi kwa asilimia 2.7, mkaa kwa asilimia 4.4, samani kwa ajili ya kwa asilimia 3.1, huduma ya malazi kwenye nyumba za wageni kwa asilimia 5.0 na mazulia kwa asilimia 6.3. Ndugu waandishi wa habari, mfumuko wa bei wa bidhaa za vinywaji, bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwaka ulioishia mwezi Novemba 2019 umeongezeka hadi asilimia 6.1 kutoka asilimia 5.1 kwa mwaka ulioishia mwezi Oktoba 2019. Kwa upande mwingine, mfumuko wa bei ambao haujumuishi bidhaa za vyakula na nishati kwa mwaka ulioishia mwezi Novemba 2019 umepungua hadi asilimia 2.2 kutoka asilimia 2.6 kwa mwaka ulioishia mwezi Oktoba 2019. Sasa baada ya kuangalia kwa kipindi cha miezi 12, tuangalie mabadiliko ya fahirisi za bei kati ya mwezi Oktoba 2019 na mwezi Novemba 2019. Ndugu waandishi wa habari, fahirisi za bei kati ya mwezi Oktoba 2019 na mwezi Novemba 2019 zimeongezeka kwa asilimia 0.5, ikilinganisha na kupungua kwa asilimia 0.1 kati ya mwezi Septemba 2019 na mwezi Oktoba 2019. Fahirisi za bei zimeongezeka hadi 116.39 mwezi Novemba 2019 kutoka 115.84 mwezi Oktoba 2019. Kuongezeka kwa fahirisi za bei kumechangiwa na kuongezeka kwa bei za baadhi ya bidhaa za vyakula na bidhaa zisizo za vyakula. Baadhi ya bidhaa za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa fahirisi ni pamoja na mahindi kwa asilimia 2.1, unga wa mahindi kwa asilimia 4.3, mtama kwa asilimia 1.3, unga wa mtama kwa asilimia 4.5, mboga mboga kwa asilimia 1.6 na maharage kwa asilimia 3.5. Kwa upande wa baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa mfumuko wa bei kati ya mwezi Oktoba na Novemba 2019 ni pamoja na mafuta ya taa kwa asilimia 1.5, dizeli kwa asilimia 2.3 na petroli kwa asilimia 2.9. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kuona mwenendo wa mfumuko wa bei hapa nchini, sasa tuone hali ya mfumuko wa bei kwa baadhi ya nchi zinazotuzunguka kama Kenya na Uganda. Nchini Kenya, mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Novemba 2019 umeongezeka pia hadi kufikia asilimia 5.56 kutoka asilimia 4.95 kwa mwaka ulioishia mwezi Oktoba 2019. Kwa upande wa Uganda, mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Novemba 2019 umeongezeka hadi kufikia asilimia 3.0 kutoka asilimia 2.5 kwa mwaka ulioishia mwezi Oktoba 2019. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuwashukuru kwa mara nyingine tena kwa kuhudhuria kikao hiki muhimu, na natoa wito kwenu muendelee kuwaelimisha wananchi wote kuhusu umuhimu wa matumizi ya takwimu hizi za bei pamoja na takwimu nyingine zinazotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Lakini pia ninawaomba sana wananchi wote kwa ujumla kuendelea kutoa ushirikiano wa dhati kwa Ofisi ya Taifa za Takwimu za Mikoa wakati wa ukusanyaji wa takwimu mbalimbali kwa lengo la kutoa taarifa zilizo sahihi kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo ya nchi yetu. Asanteni kwa kunisikiliza.